Sasa hebu nisikilize. Eh, se. Peter, sasa ni mpumbavu. Hakuwezi kujua kama kuna mtu ana kazi na nini. Sikiliza sasa nikwambie. Unajua kuna watu wana akili kama tikiti maji. Unafahamu? Unaweza ukaambia bwana, hichi ni kitu fulani, ukifanya itakuwa hivi, wewe hufanyi. Sasa mtu wa namna hiyo na tikiti maji akili zake zinafanana. Sawa. Nimekueleza hivyo kwa sababu unajua tulivyohangaika, tumekwenda kwenye hatua nzuri. Kwa hiyo fata ule utaratibu. Kuna mtu akiiwa hajui, yani sisi wote ni wajinga, tunatakiwa tuelimishwe. Ukielimishwa ule ujinga unatoka, lakini upumbavu ni kama sifa. Sasa unaambiwa kitu fulani alafu unaacha kufanya, hii ni changamoto. Sasa tusirudi huko ambako tulipotoka. Tukirudi huko nitakuchaji. Kwa hiyo ni kutumia hiyo dawa ya maji, lakini kwa nature ya hii damu ni kila baada ya wiki una flush tena, kila baada ya wiki una flush tena. Ukifanya hivyo utakuwa clean kwa kipindi cha miezi 3. Unatumia ikishafika kwa mfano wa Jumamosi, Ijumaa una flush kila baada ya siku 7. Yaani ukianza Jumamosi mpaka Jumamosi una flush. Kama kipimo chako kile na hichi ni vitu viwili tofauti. Haya, kila.